Kuna kitu nimekiona ambacho ni sio sahihi katika waaminio. Hutakiwi kujisifu kwa kinywa chako. Mtu mwingine ndo akusifie wewe, sio kinywa chako. Na katika Mithali 27 tunaambiwa mwingine na akusifu, sio wewe, mwingine ndio akusifu, wala sio kinywa chako. Sifa zako zitoke kwa mtu mwingine, sio kinywa chako mwenyewe. Hapana, sio kinywa chako mwenyewe. Acha kujisifu, haipendezi. Hii tabia ya kuambiana jikubali, usipojisifia atakusifia nani? Jikubali kwanza mwenyewe, sio tabia ya kiungu, sio. Mtu mgeni, I like that, a total stranger ndio akusifie wewe, a total stranger, wala si midomo yako. Yaani unaenda mahali unakutana na watu wanakusifia tu, watoto wako wazuri, gari yako nzuri, nguo zako nzuri, ukarimu wako tumekupenda, hawakujui. Lakini kuna aina ya kauli zinaleta kiburi katika jamii, zinatumika seminani, makanisani na kila mahali. Mfano wa kauli moja ni hii inasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, au wakikusema ujue uko mbele yao, uko juu. Hapana. Kauli hizi zimeleta usugu mkubwa sana kwa sababu watu hawataki kubadilika. Kila mtu anaona anaonewa. Mimi nayajua matunda tu ya Roho Mtakatifu, uvumilivu, upendo, na kwa matunda hayo huwezi kupigwa mawe. Kazi yako ni ku calm down, just check yourself and make some adjustments. Bas, uko mbele ya mtu yoyote, hauko juu ya mtu yoyote, hauna matunda yoyote, just check yourself. Kweli mi muongo, kweli mi tapeli, kweli mi mwizi na kadhalika. Na ukichange tabia yako, kila mtu atakupenda, kila mtu. Sio mmoja, kila mtu. Tuondoe huu usugu kwa sababu watu wanaacha kutubu. Wachungaji please. Watu wanaacha kutubu kwa sababu wanaambiwa Yesu alitukanwa itakuwa wewe. Kwa nini unatukanwa? Lazima kuna kitu cha kurekebisha. I will talk to you tomorrow. Good night.